Jina ni Bwana Lemiso. Nawakaribisha watazamaji kwenye kipindi hiki cha uchambuzi wa kitabu hiki cha hadithi fupi ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Na kuanzia nitaanzia na hadithi ya kwanza ambayo ni Tumbo Lisiloshiba. Ni hadithi ambayo imeandikwa na mwandishi Said.A. Mohamed. Katika uchambuzi wa hadithi hii nitafuata mpangilio ufuatao. Kwanza nitaanza kwa uchambuzi wa dhamira, kisha maudhui na kisha nitamalizia kwa kuangalia sifa za wahusika. Na nitaanza na sehemu ya kwanza ambayo ni dhamira. Dhamira ni nini haswa? Dhamira ni lengo alilonalo mwandishi wakati ambapo anaandika hadithi fulani. Kwa hivyo hapa tutakuwa tunaangalia ni dhamira ipi ambayo Said.A. Mohamed alikuwa nayo wakati ambapo alikuwa anaandika hadithi ya Tumbo Lisiloshiba. Na jambo la kwanza, alidhamiria kufunua uozo ulioko katika jamii, uozo wenyewe ukiwa ni ubinafsi na tamaa katika jamii. Lengo lingine la mwandishi ni kujasirisha wanaathiriwa kwamba wanaweza kusimama kidete na kupigania dhulma ambazo wanafanyiwa katika kutetea haki zao. Kwa hivyo hii ndio dhamira ambayo mwandishi alidhamiria kuonyesha wakati ambapo alikuwa anaandika hadithi hii ya Tumbo Lisiloshiba. Sehemu nyingine ambayo tutaingia katika kuangalia maudhui, ambayo hadithi hii ina maudhui mbalimbali. Hadithi hii ina maudhui ya utabaka, ina maudhui ya umaskini, ina maudhui ya tamaa na ubinafsi, pia ina maudhui ya migogoro na maudhui mengine ambayo yanajitokeza katika hadithi hii. Na kwa kuanzia katika maudhui, nitaanzia kwa kuangalia maudhui ya tamaa na ubinafsi. Ubinafsi na tamaa unajitokeza kivipi katika hadithi hii? Tunaona tunaelezwa kwamba jiji lilikuwa limejaa hadi pomoni. Jiji lilikuwa limejaa majumba tofauti tofauti. Tunaelezwa kuwa lilikuwa limejaa viwanja vya gofu, viwanja vya tenisi, mipira, viwanja vya mipira na vikapu, viwanja vya raga, sasa vyuo vikuu, mikahawa, hospitali, majengo mbalimbali. Na jiji lilihitaji upanuzi. Kwa hivyo wale mabwenyenye wenye boma, wenye majumba katika jiji lile waliona ni vyema sehemu ambayo iko na ardhi ni sehemu ya madongo poromoka, ambapo sehemu hiyo inaishi maskini. Na kwa hivyo mabwenyenye wale, sababu tunaelezwa kuwa mji ulijaa hadi pomoni, hadi kukuwa na nafasi ya kuvuta pumzi. Kwa hivyo wakaonelea ni vyema waende wanyakue mashamba wale maskini ambao wanaishi katika eneo lile la madongo poromoka. Na ndio baadaye tunaona kuwa alienda kunyakua mashamba yale, sababu hakujali maisha ya wenyeji wale ambao walikuwa wanaishi pale, na walitaka kunyakua mashamba yale bila kuwapatia fidia ambayo inafaa. Kwa hivyo tunaona kuwa wale ambao wako katika tabaka la juu walitaka kunyakua ardhi wale ambao katika tabaka la chini ambao ni wenyeji wa madongo poromoka, na hii inaonyesha tamaa na ubinafsi wa hali ya juu. Pia tamaa na ubinafsi pia inaendelezwa na mhusika bwana mwenye tumbo kubwa ambaye anaingia katika hoteli ya Mzee Mambo, na ukubwa wa tumbo lake unawashangaza wengi. Anaingia pale na kuuliza chakula kilicho katika hoteli ile na kukila chote, tukijua kuwa chakula hiki pia kilikuwa kimeandaliwa wateja wengine. Tunaambiwa anakula chakula na kupakuliwa kingine. Tunaambiwa kuwa anakula nyama kuchoma, mchuzi wa nyama, wali wa nazi, samaki wa kukaanga, chapati, na kisha anaishia na kuteremsha na chupa mbili za Coca-Cola. Tunaona kuwa anakula chakula chote kilichokuwa kimeandaliwa hadi wateja wengine bila kuwajali na kukimaliza. Na hii inaonyesha tamaa na ubinafsi. Yule bwana alikuwa na tamaa na ubinafsi wa hali ya juu. Bwana huyu huyu anaendeleza maudhui ya tamaa na ubinafsi kivipi? Na ambapo anajaribu kuwafurusha wana madongo poromoka kwa kuwanyang'anya mashamba yao. Tunaelezwa kwamba anafika katika sehemu ile asubuhi kwa mabuldoza na kuanza kuwabomolea na madongo poromoka majumba ili aweze kunyakua mashamba yale. Na hii inaonyesha kuwa bwana huyu alikuwa na tamaa na ubinafsi wa hali ya juu, ambapo ni jambo ambalo nini halifai. Tamaa na ubinafsi haufai katika jamii. Nitamalizia sehemu ya kwanza ya Kipindi hiki cha uchambuzi wa hadithi hii ya Tumbo Lisiloshiba, lakini nitatoa sehemu ya pili. Maoni yenu yanakaribishwa pia, kama una swali unakaribishwa kuuliza. Endelea kutazama na wakaribisha tena.